Kada ya kati, kwa maana ya wataalamu wenye vyeti na stashahada katika sekta ya afya, inachangia nguvu kazi kwenye sekta hiyo kwa asilimia 82, huku asilimia 18 ikichangiwa na kada nyingine. Hizi ni takwimu za hivi karibuni kutoka Kurugenzi ya Mafunzo ya Wizara ya Afya. Hata hivyo, wakati wote vyuo hivi vimekuwa vikipata wanafunzi chini ya kiwango cha uwezo wake wa kudahili. DEKA ni miongoni mwa vyuo vya kati vya afya na sayansi shirikishi.
Chuo cha DEKA tuna uwezo wa kudahili wanafunzi 3,600, na kwa sasa tunapozungumza kampasi hii tuna wanafunzi 1,800 plus. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kama tuko nusu tu ya capacity ambayo tunayo.
Changamoto hii inavigusa karibu vyuo vyote 218 vya binafsi na serikali ambavyo kimsingi vina uwezo kwa ujumla kudahili wanafunzi 120,671, lakini kwa mwaka wa masomo 2021-2022 vyuo hivi vimedahili wanafunzi 57,560 pekee, sawa na asilimia 48, huku asilimia 52 ya uwezo wa kupokea wanafunzi ikibaki wazi. Hii ni sawa na kusema kuna jumla ya nafasi 63,111 katika vyuo vya kati vya afya ambazo ziko wazi muda wote kutokana na wanafunzi kushindwa kukidhi vigezo. Sababu nyingi zinatajwa.
Mwamko wa kusoma masomo ya sayansi ni mdogo, na wakati mwingine anaaminika kwamba masomo ya sayansi ni magumu, lakini pia ugumu wake unawezekana ukawa na sababu nyingi, labda ni mazingira ya ufundishaji kwa maana ya vifaa na vitendea kazi. DEKA tumekuwa na initiatives. Tunashukuru tulipata kibali kutoka TAMISEMI wakaturuhusu kutembelea shule halmashauri zote nchi nzima. Tukifika tunawaeleza umuhimu wa masomo ya sayansi na kujua hayo masomo ya sayansi, lakini wakati huo huo tunajaribu pia kuona na mazingira yao yalivyo.
Mnaelewa kwamba Tanzania shule zetu za sekondari nyingi ni za kata, ndio Watanzania wengi wanasoma, lakini hazina ukamilifu wa miundombinu ya sayansi. Hakuna maabara katika maeneo mengi nchini za sayansi, na hata zilizoko hazina vifaa, na hata zikipatikana zina vifaa hakuna walimu.
Takwimu za kitaifa za elimu msingi mwaka 2021 zinaonyesha kuwa kuna upungufu wa zaidi ya maabara za biolojia 2000, maabara za kemia karibu 2000 pia na fizikia zaidi ya maabara 2000. Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi DEKA wanauona mchango wao katika utatuzi wa changamoto hii.
Tunadhani tunayo nafasi ya kuchangia kama taasisi ya elimu kwa kuwa tunazo maabara ambazo ni za kisasa na zinakidhi mahitaji yetu penginepo na zaidi. Tunadhani unahitajika ushirikiano kati yetu na serikali kupitia public private partnership, kwamba walau shule zinazozunguka maeneo ya chuo chetu zinaweza kufaidi kutumia maabara zetu pale ambapo maabara hatuzitumii kwa wakati huo. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao wako kwenye michepuo ya sayansi katika shule za sekondari tunawakaribisha kutumia maabara zetu. Kwa hiyo tukiwa na utaratibu rasmi kati ya shule hizo na chuo chetu, tunaweza kupanga ratiba tukazitumia vizuri hizi maabara kwa ajili ya kuwanufaisha au wanafunzi.
Hivi ndivyo ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali unavyoweza kuwa na matokeo makubwa. Kutoka makala ya Ufunguo, mimi ni Faraja Sendegeya.